Naitwa Zuberi Mtama Rujina. Mimi ni mshauri wa kibiashara wa kampuni ya Zana Bora Limited kama mnavyoiona hapa. Zana Bora ni kampuni ya Kitanzania inayohusika na usambazaji wa zana bora za kilimo kama jina lake linavyojielekeza. Lakini Zana Bora imejikita kuanzia katika uandaaji wa shamba, kwenye kupanda, kwenye utunzaji wa mazao, lakini pia katika kuvuna na baada ya kuvuna, kwa maana kwamba usafirishaji, lakini pia na uhifadhi wa mazao. Kwa hiyo Zana Bora ipo katika wigo huo, lakini lengo letu sisi kama Zana Bora ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu pia kwa wakulima ili kuweza kufanikisha mchakato mzima wa kubadilisha mfumo wa kilimo Tanzania kutoka katika kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo biashara, kwa maana kwamba agribusiness. Hili ni swala ambalo ni swala mtambuka, lakini ni swala ambalo pia linataka kuchukua muda, sio swala la siku moja. Inahitaji kuanzia kwenye elimu, kuanzia kwenda kwenye hamasa, lakini mpaka mwisho kwenda kwenye utekelezaji ili kupata matokeo sahihi. Vitu ambavyo tunavyo kama nilivyosema awali, kama inavyojionyesha hapa, tuna pawatila hizi aina ya Kubota kutoka Japan. Ni pawatila imara sana na zimethibitishwa na Kamatech. Hizi pawatila ni kwa ajili ya kulima, lakini pia kwa ajili ya kuvuruga na hata usafirishaji wa mazao kutoka shambani kwenda sehemu nyingine, lakini pia hata mizigo mingine kama tofali na mawe na michanga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kujiongezea kipato. Lakini pia kutoka hapo tuna trekta hizi aina ya VST Shakti kutoka India. Hizi ni trekta imara sana, nazo pia zimethibitishwa na Kamatech kwa ubora wake, lakini pia upatikanaji wa vipuli pia ni wa hali ya juu na vipuli imara kabisa kwa bei nafuu kabisa. Hii inaweza kutumika kwa kulima kwa jembe hili au hata jembe hili la chakula samaki pia inaweza kutumia, lakini pia inaweza kutumia kama sehemu pia hii ya kukatia majani, lakini pia inaweza kutumika pia kama kwa planta hii ya kupandia, na pia inaweza kutumika kwa boom sprayer hizi kwa ajili ya kupulizia kuua wadudu shambani. Unaona? Lakini pia hiyo kama haitoshi inaweza kupiga haro kama inavyoonekana hapo, lakini pia unaweza kutumia kama rotavator na hata cultivator unaweza kutumia kwenye trekta hiyo hiyo. Lakini pia ina uwezo wa kutumia mashine hii hapa. Hii ni kwa ajili ya ku process mazao, kwa hiyo umevuna mahindi au mpunga kwa ajili ya kupiga piga au kupukuchua mahindi. Trekta hii inafungwa katika mashine hii na inawezesha hilo swala kuweza kutekelezeka. Na ukiacha hapo, tunatoa elimu kama tulivyosema, tunatoa elimu namna gani ya kutumia kwa usahihi vifaa hivi ili kuweza kupata matokeo chanya. Na hili kwa kweli tunashukuru kwamba limesogea vizuri. Kwa mfano tumetoka Katavi ambapo tumekwenda tumetoa elimu, lakini pia tumeweza kutoa pawatila hizi 53 ambazo sasa zimeweza kubadilisha maisha ya wateja wetu kule. Kwa hiyo na upatikanaji wetu sisi, makao yetu makuu yapo Dar es Salaam, mtaa wa Morogoro Road pamoja na Indira Gandhi kwenye kona pale. Lakini pia tuna maagent katika mikoa tofauti. Kwa mfano tuna agent katika mkoa wa Katavi, tuna agent katika mkoa wa Tabora pale Igunga, tuna agent katika mkoa wa Simiyu pale Bariadi na Meatu, tuna agent wengine pale mkoa wa Mbeya Madibila, tuna Ubaruku na Chimala. Na bado tunaendelea kuongeza mawakala wengine, ambapo pia pale Mafinga tuna wakala na sasa hivi tuna Tunduru pia. Kwa muda si mrefu tutakuwa tumepata na mawakala katika mikoa mingine iliyobakia, kwa tutakuwa tumeweza kusambaa nchi nzima. Na vifaa vyetu vinapatikana kwa bei nafuu sana, bei nafuu sana. Na mawasiliano yetu ni kama yanavyoonekana hapo, namba za maafisa wetu wa mauzo ziko hapo, na email iko hapo pia, unaweza kuwasiliana moja kwa moja kupitia kwenye email hapo, lakini pia unaweza kuingia kwenye website yetu ambayo ni hii hapa kwa kujipatia bidhaa zaidi, maelezo zaidi kuhusu bidhaa zetu. Kwa kifupi, hii ndio Zana Bora Limited.